Wenyu hamnijui, naitwa Kagikuyu. Naitwa Kagikuyu Gonga tena, wengi wenyu wenye wananijua. Mimi candidate wangu nataka kuongelea Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro. Nataka niongelee mambo ya Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro kitu yenye nataka niongelee mambo yake. Ndindi Nyoro kitu yenye inafanya nimlete juu ya meza. Ndindi Nyoro kitu yenye inafanya nimlete juu ya meza ni juu ukiangalia kwake Kiharu venye amefanya maendeleo. To the national, akikuja hapa kuna maendeleo mob anaweza fanya. Hebu angalia kwake, si mambo ya basari inaongeleangu. Hakujawahi piganiano basari. Kwa Ndindi Nyoro inakuango mzazi aende na dhao. Hiyo ni mzazi tu anaenda na dhao na chakula kule shule inapikwa. Hiyo ndio kitu yenye mzazi anaenda nayo. Hizo ndio vitu zenye zinafanya Ndindi nimchague kama mtu wangu, candidate wangu. Tena angalia shule venye amezijenga zinakaa kaza national. The same way ukiangalia mpaka ma MPs saa hizi wanataka kwenda huko benchmark. Ndindi Nyoro saa hizi huwezi mlinganisha na hao watu wengine. Let Ndindi Nyoro penye amefika amue kukua candidate wa kurani hiki. Na ndio unaona wameamua kushikana with Babu Owino. Ndio wameamua kushikana with Babu Owino. Wasukume the agenda. Hatujasema kuna penye wanafika wanataka kiti bado wajaongea. Babu wants the governor of Nairobi. Hiyo ndio kitu yenye iko. But sasa wameamua kushikana to form group, wanataka kuform group fulani. Kuna generation fulani wanataka kuiform. Ndio kama mimi mwana Gen Z nimeamua nisimame na yeye zaidi. Because these guys kuna venye wanajua watafanya, watatujengea agenda mzuri zaidi pale mbele. Kuna venye wataendelea kutuangalilia mambo za basari, shule, nini. Saizi tuangalieni SHA, kuna kitu inafanya. Watu wanalia. The same way hii vampire imeenda huko tu kudanganya watu wachukue ID. Hii ID analipisha pesa ngapi? Unaona, alafu mnasema kuna watu wako the behind of the scene bado wakisema huyu mtu ni mzuri, ametufanyia maendeleo. Na mimi hata hakuna kitu yoyote naona anafanya. The same way mimi ndasema hii vampire tu iende. Because hospitali, turudi back to the region yenye wa Uhuru alikuwa. Angalia kwa ghetto, angalia saizi ghetto. Angalia ghetto saizi. Angalia ghetto saizi.
Angalia ghetto. Unamuona? Sisi tuko na masaa, hata sisi tuko na time. Wacha ongee, ongea umalize.
Angalieni ghetto, angalieni kwa ghetto saizi. Angalia Kibra, angalia Mathare. Angalia Kayole. Level 4 saizi ziliacha kazi imejengwa, si ndio? Tuliacha kazi tumejengewa level 4. Angalia huyu mwenye yako, hakuna kitu yoyote anafanya. Kwa hii region yake hakuna kitu yoyote anataka kutufanyia. Ruto ni akuja atudanganye. Unaona hii vampire kitu mosi linataka kufanya ni kuua. Hiyo ndio kazi yenye mimi naweza sema amefanya ukweli. Kazi yake ni kuua na kudanganya watu wametenga, kuwapatia bonus za uongo na kuwasalimia, kuambia barabara penye imeanzia na penye imemaliza. Hizo ndio vitu zenye anadanganya watu. Wachaneni watu wenye wanaweza fanya kazi wakuje. The many people wenye wanaweza tusaidia. Naitwa Kagikuyu, tafadhali.
Sawa. Haya, haya, tafadhali. Nikiongea naomba tunyamaze. When I speak, tunyamaze. Okay, sasa nianzie hapa hivi. Kwa saa hii state of the nation. Hii Kenya hakuna kitu inawaka. Hakuna kitu inawaka kabisa kabisa. Tuanza mambo ya education. Education haiwork. Jamaa ameingia, amechange nini ya university yenye hii work imecollapse. Amekuja amechange nini ya NHIF, ameweka SHA. SHA yenyewe haifanyi. Mimi kitu naweza ongea moja ni kwamba security haifanyi. Kitu naweza ambia Ruto ni moja. Ideas zake ziko sawa.
Shida inakuja kwa implementation. Hapo ndio kuna shida kabisa. So advice yangu kwake ni hii, watu wenye wako close sana na yeye, hao ndio watu wanaharibu. Hawezi weka mtu ana idea ya system yenye inataka kuimplementiwa, ataka implement hiyo system. Sasa kitu namwambia ni moja, atoe hao watu wote huko kabisa, alete competence, aache kureward watu. Hawezi reward mtu at the expense of competence. Number two, mnataka kujua mtu wangu. Mtu wangu, kuna force mpya iko town. Si mnaijua? Kuna hii force, eh? Kuna hii force moja. This time kuna upepo fulani imekuja. Na this time tunataka kuona matako ya kuku. Hii upepo itaperusha na tutaona matako ya kuku waziwazi. Hii force, hii force, hii force, hii force ni hii Matiang'i.
Unatukana Waluhya.
Sawa. Mimi nataka kuongea, nataka niongee kitu ya ukweli mahali natoka huko.
Unatukana Waluhya.
Juzi Mr. President amekuja huko na flower girls wake, si mnawajua? Hawa vijana wake, si mnawajua?
Cost of living tangu Ruto achukue imeenda chini. Bei ya unga ilikuwa 26, sasa ni 100 to 120. Bei ya fuel price ilikuwa 210, sasa ni 176. Tunaongelea watu wenye kuna track record na tunasema kwamba 10 bila break, kwa sababu tumeona kazi yake na hatutaki kurisk kupea watu wenye hatujaiona kazi yao. Wachana hii kelele mingi ya watu, sijui Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, kwa sababu walitekwa kwa sahani ya kukula. Kuna watu wanasema kwamba, kuna watu wanatuambia 10 bila break. Saini mbili, bado ngapi? Bado 7. Saini tatu, bado 7. 7 bado. Bado 7. Sasa nasema hivi, kuna watu wanatuambia ule mtu Matiang'i atakuja au watu wa mlima wamshike mkono. Najua hii watu wa mlima tuliwapea kiti kidogo kidogo tu ya vice president juzi, tuliwatest na hiyo tukaona hao watu wanataka shares yote, hii watu wanataka shares yote, shares yote wanataka. Sasa sisi tunasema hivi, makabila zingine wameamua kwamba
Angalia kamera, angalia kamera. Ah, wewe ongea.
na final
Order, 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 final.
makabila zingine wenye hawajakuwa kwa system wamesema kwamba this time round tunapea ule mtu mwenye anagawia kila mtu kidogo kidogo. Ha? Terrain apart from this mountain. Washaamua kwamba system imekuwa ikibeba watu for long. Ndio maana watu wa Western hawajaipata bonus. Hata watu wa Mandera hawajaiona president since independence.
Bwana, si government inapeana.
Ilikuwa jana ya kwanza wakiona president kwa macho. Sasa sisi wa Kenya tunasema kwamba tutachagua ule mtu mwenye anajali Wakenya wote, si watu hapa mlima peke yake. Nashukuru nikisema hivi.
Sema serikali ya William Samoei Ruto ndio serikali imefeli kwa serikali zote tangu tuanze hii nchi. Kitu ya kwanza, hii serikali ya Ruto imekuja kitu inaitwa house levy. House levy ni nini? Kitu ya kwanza unapata, hii serikali ya William Ruto imeleta kitu inaitwa house levy. Hii house levy wa kiza whatever, house levy unapata employer anakatwa pesa, alafu baadaye ukienda hiyo nyumba na bado unalipa hiyo nyumba, pesa inaenda wapi? Jiulize hiyo swali. Kitu ya pili, SHA iko active kwa kudeposit pesa, lakini kwa service iko very dim. Kitu ya tatu ya kwamba nataka kuwaambia tuungane, tuache ukabila. Kitu ya kwanza tufukuze William Ruto aende nyumbani, ndio utafute mtu mwenye anaweza replace William Ruto, at least maendeleo ifanye nini? Ikuje.
Wako ni nani?
Kiza, tuongee mambo ya pesa. Hiyo ndio mambo imefanya Kenya imerudi nyuma. Ukiangalia mtu ako na pesa ama na pesa, ukiangalia William alikuja akakuambia hata una pesa kwa mfuko, sasa hivi unalia pesa inaingia kwa mfuko yake, si kwa mfuko ya wananchi. So wacha Matiang'i akuja amalize hiyo kazi.
Na tukuwe na focus yenye mahali tunaenda, lakini tuki lose tu focus mahali tunaenda, tutapotea tu njiani. Maanake saizi nchi haihitaji jamii, nchi haihitaji endorsement, nchi inahitaji nani? Kiongozi. Na huyo kiongozi hatapatikana kabla hajajitokeza. Wacha tu wajitokeza, hata wakuwe 100, we will vet them. Tutasema huyu hapana, huyu hapana, huyu ndio sawa. But our common enemy is just only one person, William Samoei Arap Ruto. That's our common enemy. Hati kwe Mjaluo, kwe Mkale, unapiga makofi, mimi najua hata wewe unaumia venye mimi naumia. That's the reality.
Unga imeshuka.
When we talk about education, mwenye amekuja kumalizia system ya education saizi ni William Samoei Ruto. Saizi vijana nyinyi mnapiga kelele, oh, tunataka mtu fulani, tunataka mtu fulani. Unashindwa saizi kuzaa kwa sababu ya William Samoei Ruto. Ukizaa lazima ujipange nini kwa mfuko.
Hizi ni nguo ya chef. Hii ni nguo ya mkahawa bana. Unakuja kutuonyesha aje? Hii ni chef. We chef. Amevuka hoteli akatoroka na nguo.
Tufuna. Kitu ya pili yenye nitazungumza.
Nguo ni ya chef.
Mimi nataka tu nizungumze.
Chairman, toroke na nguo za hoteli.
Hakuna rais, hakuna rais amepata soft time kwa hii nchi kuliko William Samoei Ruto. Is the only president since 1963 amecollect tax kuliko marais wengine wote. Licha ya kucollect ile tax, hajafanya hata kazi hata moja, hata moja hivi. Juzi amekuwa huko kwetu anadanganya watu wangu huko Western with 150 million bonus, na sisi wakulima wa miwa saizi tumemaliza hizo shamba, hakuna miwa kwa mashamba completely.
Information. There is information.
Umesema nasikia mwenye amesikia vizuri kwa nchi, president mwenye amesikiza vizuri kwa nchi, si ndio?
Order.
Yes.
Nataka kukuuliza, hiyo kusikia vizuri amesikia, alikuwa anasikia peke yake bila support? Si ni wananchi ndio walikuwa wamemsupport? Ongelelea advance wananchi, acha kuongelelea mtu mmoja.
Nitakujibu tu kusikia yeye vizuri yenye naongelea. Ruto ndiye amepata nafasi mzuri ya kucollect tax yenye hahitaji hata kukopa hata cent, hata shilingi moja hivi hahitaji kukopa, lakini amekopa beyond hata wale marais wenye walikuwa huko mbele. In 2 years time Ruto amekopa more than 5 trillion Kenya money kuliko bajeti yetu, na amecollect tax yenye anaweza run hii nchi bila mkopo yoyote. Ile ya mwisho yenye nataka niongelee, kijana yoyote mwenye ako hapa, mimi naongelea tu kwa niaba ya vijana. Kijana yoyote mwenye ako hapa mwenye atanisikiza, take this as a point. Usikuja saizi kupigania mtu wako, kijana atakusaidia. Kwa sasa hizi mambo ya masomo yetu, hata kama umemaliza kusoma, ulibahatika ukasoma ukamaliza, uko na degree, hauna kazi venye mimi sina. Kama ulibahatika kusoma, hauna mahali pa kuelekea venye mimi naelekea. In 2 years time, 2023, Ruto alideploy more than 2000 Kenya Police to Haiti. But in 2 years time, haja recruit Kenya Police Service. Kama kuna mwenye kuna evidence and prove to. In 2 years time, hawaja recruit Kenya Police Service. Na yeye is the first president to deploy our security when we have insecurity in our country. Jana five chiefs, yes, this week wamekuwa abducted due to what? Insecurity. Na amepeleka askari wetu wapi? Haiti. Na haja recruit for 2 years. Saizi inaenda miaka 3 hakuna recruitment ya Kenya Police Service.
Wewe msifuate jamaa wa chef bana, kujani debate bana. Anunuagi uji.
Na wewe kijana unakuja hapa una support William Samoei Ruto na wewe hauna kazi.
We Mark,
Ile ya mwisho yenye nitamalizia hii mambo na SHA.
Jamaa wa hoteli.
SHA, Ruto amefanya SHA ikuwe biashara yake. This is a business of one person known as William Samoei Ruto. Saizi wagonjwa wengi ukienda Kenyatta National Hospital, Mbagathi, mahali mimi najua, mahali nimeenda personally, outpatient haifanyi. Kama ni inpatient, a certain section, not karibu wote.
Finish up in 30 minutes, 30 seconds.
Now, before you admit mtu wako, you will spend more than 10,000.
Mwambie hiyo section, muelezee hiyo section.
Inamaanisha aje? Hata hiyo SHA itakusaidia. Bila money hauta admit huyo mtu. Bila pesa huta admit. Sasa our common enemy, mi naomba tu wa Kenya, is only William Samoei Ruto. Mwenye ataingia sisi tusijue, lakini mwenye atatoka tunajua ni nani? William Samoei Ruto. Asante.